Kuisoma taarifa ya mtazamaji na kuregesha hadi kaunti ya Busia ambapo mwanahabari wetu alituandalia makala awamu ya pili ama sehemu ya pili ya maharimu. Maharimu, watu wenye ukoo kuja kushiriki ngono, watu wenye ukoo kushiriki ngono, na alichukua muda wake mwafaka na kuzuru baadhi ya maeneo bunge katika kaunti ya Busia. Robert Malala, karibu na sehemu ya pili ya visa vya maharimu Busia.
Karibu tena mtazamaji kwa awamu ya pili na ya mwisho katika makala haya ambapo ninakusimulia jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Busia kutokana na visa vya maharimu au incest ambavyo vimekithiri katika kaunti hii. Kwenye awamu hii ninakusafirisha moja kwa moja hadi eneo bunge la Funyula ambapo tunazungumza na wasichana wawili, Magi na Kora, ambayo hayo sio majina yao kamili. Babake wasichana hawa ambaye ni mhubiri wa kanisa moja eneo hilo alitalakiana na mama mzazi na kumuoa mama wa kambo kisha kugeuka kuwa mnyama mwaka uliopita. Magi akiwa katika umri wa miaka 16 mwaka uliopita, babake alimshika kwa nguvu na kushiriki naye ngono, kisha ikawa mazoea na kumuonya kutofichua siri hiyo. Kulingana na Magi, kila wakati babake alipotaka kumtendea unyama huo alitumia nguvu na wakati mwingine kumpiga na kutishia kumuua, hali ambayo ilimfanya kuhofia maisha yake na kisha baadaye kugundua kwamba dadake mdogo pia alikuwa anapitia madhila hayo kisiri.
Akatuma sister yangu na mamangu wa kambo waende kwa duka. Kisha akanichukua akanifungia kwa nyumba, akanishikia panga, akaniambia nisipolala naye ananikata nayo. Akaniambia nitoe nguo zote, na alikuwa ameweka hapo kiboko, akaniambia nisipolala naye ananichapa, akanilazimisha tena akalala na mimi.
Muda mfupi baadaye Kora alishika ujauzito na babake akamwadhibu kisha kumpeleka katika duka la dawa yani chemist kuavya mimba hiyo. Hali hiyo ilipozidi, Kora akafichua siri hiyo kwa nyanyake ambaye alitafuta msaada kutoka kwa shirika la kutetea haki za watoto, huku babake akitoroka.
Na akaniita kwa nyumba, akaniambia nikae kwa kiti. Akatoa kiboko then akanitumia. Siku ya pili tena akanitumia. Siku nyingine nikashika ujauzito wake. Alinichapa, alitoa kwa chemist. Ikabidi shosho yangu akuja anichukue nyumbani.
Ukiendelea kusikitishwa na hayo, nilifunga safari hadi eneo bunge la Butula na nikapatana na Mama Jane Mweri. Vilevile majina hayo ni ya kubandika. Mama huyu ana watoto 7, japo masaibu ambayo anakumbana nayo ni kuwa mwanawe wa kwanza ambaye alikuwa katika kidato cha 3 alianza kushiriki ngono na dadake mdogo, japo baba ni tofauti, bila kugunduliwa, hadi wakati ambapo mtoto huyo alishika ujauzito akiwa na umri wa miaka 13.
Niko na watoto 7 na mtoto wangu wa kwanza alimpatia mtoto wangu wa tatu mimba. Nimekuja kugundua hii kitu Disemba, ndio mimba inasonga, takiona mtu anatoroka. Akaniambia ni Franco. Gai, nilishtuka kama mzazi, nikashindwa nitafanya nini mtoto wangu, ingawaje nilikuja na yeye, baba si mmoja, baba ni tofauti.
Kisa hicho kilimtia wasiwasi asijue la kufanya, japo ikamlazimu kuvumilia hadi msichana huyo alipojifungua mtoto msichana ambaye aliamua kupeana kwa wazazi wa kujitolea ili kumwepusha na kuuawa na jamii.
Watu wakaanza kunishauri nitoe mimba ya huyo mtoto, nikasema hapana, azaliwe na anaweza pata mtu. Alijifungua mtoto msichana, na hiyo nikasema heri wapeane kwa hiari huyo mtoto kuliko kuua, juu angekaa nyumbani wangemuua.
Katika kisa kingine eneo bunge hilo la Butula, nilikutana na Nyoso mwenye umri wa miaka 17 ambaye vilevile jina lake tumelibana. Mwaka uliopita Nyoso akiwa katika kidato cha kwanza, babake mdogo alimuadaa kwenda kumnunulia viatu vya shule, kisha baadaye kumpeleka kichakani na kumnajisi kabla ya kwenda mafichoni. Na kwa sasa msichana huyo anaishi kwa hofu kutokana na vitisho ambavyo anapokea kutoka kwa mshukiwa ambaye hajulikani aliko, ikizingatiwa kwa mamake anaishi jijini Nairobi wala hana baba mzazi.
Akaniambia naenda kununulia viatu za shule. Akanishika, akanifunga mdomo, akaninyonga, akaniangusha chini, akanibeba, akanipeleka kwa kichaka. Hapo akanirape, alafu akanipeleka kwa hiyo mto, akaniosha.
Na katika kisa cha mwisho nilirejea eneo bunge la Funyula. Huko nikakutana na msichana mwenye umri wa miaka 17. Mamake mzazi alienda jijini Nairobi kutafuta ajira na kumwacha na babake pamoja na nyanyake, japo babake akageuka kumfanya kuwa mke. Msichana huyo mwenye machungu anasimulia jinsi babake amekuwa akimdhulumu mara kadhaa bila kupata msaada wowote, kwa kuwa juhudi zake za kuripoti kisa hicho kwa nyanya na shangazi yake ziligonga mwamba.
Akanisukuma kwa kitanda, akanitoa nguo, akanifunika mdomo na pilo, alafu akalala na mimi.
Kwa sasa licha ya kuwa amejisitiri kwa msamaria mwema, anataka haki kutendeka.
Sasa mimi simuiti kama babangu, juu maneno yenye alinifanyia mtu hawezi fanyia mtoto wake.
Ni baadhi tu ya visa ambavyo vingi hutendeka bila kujulikana wala kuripotiwa. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa RIP Bi Mary Makoha, mara nyingi wazazi wa kike hufahamu kesi hizo, japo wanaamua kunyamazia ili kutetea ndoa zao, hali ambayo inasababisha waathiriwa wengi kusalia mashakani na saa zingine kuamua kujitia kitanzi.
In most cases, when incest happens, especially involving a father and daughter, you will get that the mother of this child knows that this is happening. But she has to make a very difficult choice between her mother and her marriage. Unfortunately, in most cases, they choose their marriages. So the child continues to suffer. We have a case of a girl who was defiled by her father, and the mother was not willing to report the case, but instead she took the child to her brother's home. And unfortunately, her brother also defiled the child. Some of these suicides you hear about is because of girls who are being defiled by their parents.
Ili kukabiliana na jinamizi hilo, hakimu mkuu wa mahakama ya Busia Bi Lucy Ambasi kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali yakiwemo mashirika ya kijamii amejenga mahakama maalum ya watoto mjini Busia, huku akionya kuwakabili vikali washukiwa na kuwapa adhabu ya kifungo cha maisha.
We have started engaging with the Fourth Estate so that there's more awareness. Please remember that Busia Law Courts is on the lookout. Any person who defiles a child of less than 11 years sentence is life imprisonment. I have jailed several people, even to life imprisonment. This year alone in Busia, I think I have sent about 7 people to jail.
Ambasi amewataka maafisa utawala mashinani kuwa makini na kuhakikisha kuwa haki dhidi ya waathiriwa inapatikana kwa kuripoti visa hivyo mbali na kutoa uhamasisho.
Constitution provides that the Office of the Director of Public Prosecutions is the only person who can bring or terminate defilement cases. You cannot settle or negotiate a defilement case or an incest case for that matter. So the chiefs and the legal gurus, we urge you to keep educating the public.
Aidha, uovu huo umekashifiwa vikali na askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Nambale Dr. Robert Magina, ambaye ameelekeza kidole cha lawama kwa wazee kukosa kutekeleza majukumu yao ya kutoa ushauri kwa jamii. Magina kwa sasa anapendekeza kuwa ni vyema kwa makanisa kuanzisha vitengo maalum vya kushauri jamii mbali na mafunzo ya maadili kuongezwa katika mtaala wa sasa shuleni.
Usaidizi wa zamani ulikuwa ya kwamba tulikuwa na watu wazee waliokuwa wanakaa na watu ambao wamepatikana kwa mambo hayo na kuwashauri, lakini saa hizi hao watu hawako. Sisi kama kanisa ni kuhakikisha ya kwamba tuko na social education program wanafanya, maana kuna ujinga mwingi. Tukiwa na haya mafunzo kuwa sehemu ya education na watoto wajifunze kutoka wakiwa wachanga, italeta hii shida chini kabisa.
Je, jamii itafanya nini ili kurejesha maadili yaliyokuwepo wakati wa enzi za mababu zetu? Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.